Kumwakilisha Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Hemed ametoa maelekezo hayo kupitia kikao maalum kilichokutanisha makatibu wakuu kilichojadili namna bora ya matumizi ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi alipokutana nao ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar.
Nikasema waheshimiwa makatibu wakuu, kwanza tukae na wale wataalamu wetu. Tukitoka hapa tukafuatilie, kila mmoja ajue kwa siku watu wamelalamika kiasi gani kwenye eneo langu na hatua gani imechukuliwa. Sasa hili ni jukumu letu, tukakae na watu wetu, tusimamie na tutoe mashirikiano.
Aidha, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais amewakumbusha watendaji hao kuwa na kawaida kufuatilia mfumo huo ili kujua maoni na malalamiko ya wananchi wanavyoelekezwa katika idara zilizo chini ya wizara zao.
Lazima tuone kwamba roli ya katibu mkuu kwenye jambo hili ni ipi, na sisi kama mfumo tumempa mandate gani katibu mkuu, labda ya kuona ile ya kusaidia kwenye eneo gani, maana yeye kwa vyovyote ndio overall ya utendaji kwenye ile wizara.
Akieleza kuhusu mfumo huo, Mheshimiwa Hemed ameeleza kwamba
Ule mfumo mimi nathibitisha ni mzuri na kwa kweli unatusaidia.
kwa upande wake Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Injinia Zena Ahmed Said amesema utoaji wa taarifa kuhusu mwendelezo wa utatuzi wa malalamiko ya wananchi ni moja ya njia za kutatua changamoto hizo.
Kwa hiyo mimi naamini kwa kweli makatibu wakuu tukajipange, kama alivyosema, hili ni la kwetu. Wale ni maafisa wamewekwa kwa ajili ya kucollect zile information, nyinyi mnatakiwa mzijue nini kimekuja na mwelekezo watu sahihi wa kutoa majibu yale, muyachuje yale yaliyo sahihi yarudishwe kwenye mfumo yaweze kujibiwa, ili sasa huu mfumo uweze kufanya kazi vizuri na wananchi waone kwamba umewekwa pale kwa ajili ya kuwasaidia na si tu ni uko tu pale lakini hauna tija yote.
Wakichangia mada katika kikao hicho, makatibu wakuu wamemwahidi Makamu wa Pili wa Rais kwamba watashirikiana vyema na wakuu wa taasisi katika kuwasimamia maafisa wa mfumo huo kwa kufahamu changamoto zao ili kutumia muda mfupi katika kuyatolea ufafanuzi malalamiko ya wananchi. Mapema Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alikutana na kufanya mazungumzo na maafisa wasimamizi wa mfumo huo kutoka katika idara mbalimbali na kuwataka wakasimamie vyema majukumu yao bila ya woga. Kupitia kikao hicho, maafisa hao wamemweleza Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuwa mfumo huo ni mzuri hasa kwa kuweza kuisaidia serikali katika kufahamu yaliyomo katika jamii na hata katika maeneo ya kazi, pamoja na kuainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo kukosekana kwa rasilimali fedha kwa ajili ya kukidhi haja ya mawasiliano. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.